Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumeamua kuianzisha darsa ya fiqhi ambayo kwamba lengo na madhumuni ni kuweza kuelezana yanayomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tumechagua kitabu ambacho kwamba tutakwenda kukieleza ni kitabu cha Safinatun Naja. Ndio hii ni hapa matnu ya Safinatun Naja au matnu Safinatun Naja, ambayo kwamba tutakwenda kueleza masala ya fiqihi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na kitabu hiki kimetungwa na Al-Sheikh Al-Alim Al-Fadil Salim ibn Samir Al-Hadrami alokuwa katika madhhabu ya Al-Imam Shafi'i rahimahumullah. Naam, bwana mkubwa huyu amekianza hichi kitabu chake kwa kuandika man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, ambaye kwamba atamtakia Mwenyezi Mungu kwake yeye khairi, yufaqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuongoza katika dini yake ya Uislamu, ambapo dini hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amesifu akasema, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kisha vile vile akasema, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min, yule ambaye kwamba ataitaka ama ataishika dini nyingine ambayo kwamba sio Uislamu, falan yuqbala minhu, basi hatukubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kupata hasara. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akikutakia kheri, jambo la kwanza ni wewe kuwa Muislamu. Hii ni kheri na ni neema kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amesema, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala basi ihadithie. Ipo haja sisi kuzungumzia Uislamu, ipo haja sisi kuweza kueneza Uislamu, ipo haja sisi kuweza kutangaza Uislamu ambao ni dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mtunzi huyu baada ya kuandika aya hii ni man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, kisha akatanguliza na basmala, asema bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ni kilma ambacho kwamba hutumiwa katika kuanzia mambo yote. Kila jambo ambalo kwamba huanzwa basi latakiwa liweze kuanzwa kwa bismillah. Ndio mtunzi huyu na yeye akaweza kuanza kwa kuipiga bismillahir rahmanir rahim, ama kwa kuiandika bismillahir rahmanir rahim. Na sisi tumeamua hii darsa kuifanya hivi, si kwamba sisi tuna ilmu sana au sisi tunajua sana. Wama hamalani ala dhalika, halikunipelekea mimi kufanya hilo, bali ambalo kwamba nipelekea mimi kufanya hilo kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba inasema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, atakapokufa mwanadamu katika amali zake isipokuwa amali tatu tu. Katika amali hiyo ni alilmu yuntafa'u bihi, ni elimu ambayo kwamba itanufaishwa kwayo, yani mwanadamu anawe na elimu kisha elimu hiyo iwe itakuwa ni yenye kuwanufaisha wengine. Ndio tukaona ilmu ambayo kwamba tumepata ni kidogo, lakini vile vile tuweze kuitoa kwa ajili kupata kuweza kunufaika baada ya kufa mbele kwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kuntu lastu ahlan li hadha sha'ni wal hali, hata ikiwa mimi sistahiki katika hili jambo na katika hii hali, lakini qasadtu tashabbuha birrijali, qasadtu tashabbuha birrijali, nimekusudia kujifananisha na wale vidume wanavioni wakubwa, nipate kujifananisha nao, liyafuza bisuhbati iyahum, ili nipate kufaulu kwa kule kufuata kwangu kwa wao. Kama jaa fi hadithi, kama hadithi ambayo kwamba imekuja, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu naye atakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo na mimi ninajaribu kujifananisha na wema ambao kwa umetangulia, laalla ama asa, huenda na mimi nikawa miongoni mwa wale wema, nikawa miongoni mwa wale ambao kwamba wamefaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kujifananisha na wao. Wa aidan, na vile vile qasadtu mahabbatahum, nimekusudia kuweza kuwapata ama kuyapata mapenzi yao hao mabwana wakubwa ambao kwa wametangulia, kina Salimu ibnu Samir Al-Khadrami, mwanachuoni aliyotunga kitabu Laalla, huenda hasa nikapata mapenzi yake nikayavuna kwa kupitia hichi kitabu ambacho kwamba tunakwenda kuweza kuelezana. Liuhshara ma'ahu, ili baada ya kwamba nikipata mapenzi yao nipate kufufuliwa pamoja nao, kama rawa al-Bukhari, kama namna alivyopokea al-Imam al-Bukhari. Imam Bukhari alipokea hadithi inayosema yuhsharu al-mar'u ma'a man ahabba, yuhsharu al-mar'u ma'a man ahabba, atafufuliwa mtu pamoja na yule ambaye kwamba amempenda. Sasa asa kwa kule kuyapata mapenzi yao, henda nikafufuliwa pamoja na mabwana hao wakubwa siku ya Kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mapenzi yao hao mabwana wakubwa. Naam, ibtada almuallifu, huyu mtunzi ameanza bibismillahi rrahmani rrahim, ameanza kwa kuileta bismillahi rrahmani rrahim kama ilivyokuja riwaya katika vitabu vya hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala ma katabahu alqalamu bismillahi rrahmani rrahim. Kalamu ya Mola subhanahu wa ta'ala, ile alqalam, nun walqalami wama yasturun, ile alqalamu kiumbe ambacho kwamba Mola subhanahu wa ta'ala alikiumba cha kwanza ambacho ni qalam. Kalamu hii ni kitu cha kwanza ambacho kwamba ilikiandika ni bismillahi rrahmani rahim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na hadithi akasema, fa idha katabtum kitaba, fa idha katabtum kitaba, mtakapoandika maandishi, fa idha katabtum kitaban faktubuha, mkiandika maandishi basi na nyinyi iandikeni hiyo bismillahi rrahmani rahim. Alhadith, hadithi bado inaendelea, ni ndefu, lakini anasema fa idha katabtum kitaban faktubuha, mkianza kuandika maandishi yenu basi anzeni na bismillahi rahmani rahim. Na vile vile hadithi nyingine iliyosema idha katabtum kitaban, mtakapoandika maandishi faktubu fi awwalihi bismillahi rrahmani rahim, andikeni katika mwanzo bismillahi arrahmani arrahim, andikeni katika mwanzo. Wa idha katabtumuha, na mtakapoiandika hiyo bismillahi rrahmani rahim, faqrauha, basi isomeni vile vile. Mkishaiandika bismillahi rrahmani rahim, kinachofuatiwa ni kuisoma vile vile maadamu mumeweza kuiandika. Waruya, na kumepokewa riwaya vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni kwa tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia za Mwenyezi Mungu ni zipi? Taban sote twajua kwamba tabia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila sura ambayo kwamba imekuja katika mswahafu mwanzo wake imekuja ikiwa na bismillahi arrahmani arrahim, isipokuwa sura moja, Suratu Tauba, Baraa.
Hili ndio kwamba imekuja, lakini haikuwa na bismillahi mwanzo. Kwa hiyo miongoni mwa tabia za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kinapoanzwa kuandikwa basi kianzwe kwa bismillahi arrahmani arrahim. Na bismillahi arrahmani rahim imeanza jari na majruri. Bismi alba harf jari, ismi ni majruru bilbai. Mbona katika Kiarabu tunajua jari na majruri haiwezi kaanza isipokuwa itakuwa iko na taallaq. Naam, Mola Subhanahu wa Ta'ala imeleta hili ili bismillah iweze kuingia katika mahala popote pale. Ikiwa katika jambo lako mathalan wataka kuosha vyombo ukaanza bismillahir rahmanir rahim, bismillah inaingia. Wataka kufanya kazi yoyote ile, basi bismillahir rahmanir rahim inaingia hapo mwanzo. Ikiwa ni jari na majiruri, itakuwa taalaki yake katika kila jambo ni abdau, kama ilivyokuja katika madhhabu ya wanavyuoni wakina hao walioko katika upande wa Kufiyuna. Maana al-Kufiyuna wameleta kwamba bismillahir rahmanir rahim hii jari na majiruri taalaq yake ni fiili ambayo kwamba ni mahdhufi, na fiili hii utakadiria kwa namna vile ambavyo kwamba itakuwa unaifanya ile jambo. Ikiwa ni katika kuandika itakuwa aktubu bismillahir rahmanir rahim, naandika kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa ni kusoma ni aqra'u bismillahir rahmanir rahim, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna hii. Ama bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa ni kwa namna yote ambayo kwamba utakuwa unaanza ile amali, basi watu wa Kufiyuna, wanavyuoni wakina hawa Kufiyuna wameieleza kwamba itakuwa ni fiili. Ama wanavyuoni kwa Basariyuna ambao kwamba wao wameeleza kwamba hapana, hii imekuja kwamba ni katika taalaqi yake ni ya mubtada ambayo kwamba imeondoshwa, ikiwa ni qiraati bismillahir rahmanir rahim, kisomo changu hiki bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa itakuwa ni imekusimama katika habari ya hii mubtada ambayo kwamba imeondoshwa, ama ndio taalaqi yake. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, tusieleze masala ya nahau, maana sio mahala ambapo kwamba tumepakusudia. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja tutaeleza namna hii vile ambavyo kwamba inakwenda. Kisha bismillahir rahmanir rahim, mbona imeanza jari na majruri? Naam, katika balagha vile vile hii jari na majruri ikija ni katika ikhtisas, kwamba naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu tu, hakuna mwingine ambaye kwamba unaanza naye. Masala ya balagha hayo tuweze kuyaacha, tuendelee na hili ambalo kwamba tupo nalo. Kwa hiyo takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni kwa tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila mnalolianza lianze kwa bismillahi arrahmani arrahim. Kwa hadithi ambayo kwamba Abi Daud amepokea, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au aqta au ajdam. Anasema kila jambo ambalo kwamba litaanzwa, majambo ambalo kwamba lenye utukufu, kullu amrin dhi balin, kila jambo ambalo kwamba lina utukufu, la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, halikuanzwa kwa bismillahir rahmanir rahim, fahuwa abtar, basi jambo hili lina mapungufu, au aqta, au lina mapungufu vile vile, au ajdam. Zote hizi maana yake ni moja. Tutakuja kuzieleza maana yake abtaru nini, maana wengine hapa ni wenye kukatwa mikia, wengine kukatwa mikono, na wengine kwa namna ambayo kwamba tutakuja tueleze katika mustakbali unaokuja. Sasa hapa tunakuja kupata kwamba jambo lolote ambalo kwamba litakuwa linaanzwa lakini lenye utukufu, basi halina bismillahi ndani yake, litakuwa lina mapungufu. Jambo la kuandika kitabu hili ni jambo zito mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana bwana mkubwa huyu akaanza kwa bismillahi rahmani rahim, ili kitabu hiki kisiwe na mapungufu, kiwe kitakuwa katika usawa na akhlaqi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, na kiwe kimekamilika katika baraka zake. Na bismillahir rahmanir rahim, wanavyuoni wamekhitalifiana katika kuitambua sura bismillahir rahmanir rahim. Ahiya aya Hivi hii bismillahir rahmanir rahim ni aya min surati al-Fatiha, katika surati al-Fatiha, am laysat biaya, ama sio aya katika surati al-Fatiha? Wakaenda wanavyuoni wa Kimalik, ama mwanachuoni mkubwa huyu Imamu Malik na madhehebu yake ya kwamba annaha laysat ayatan, kwamba hii bismillahir rahmanir rahim si aya min al-Fatihati, katika surati al-Fatiha, wala min kulli suratin, wala si aya katika sura yoyote, wala min kulli surati, katika sura yoyote bismillahir rahmanir rahim sio aya. Haya ni madhhabu ya al-Imamu Malik, mwanachuoni mkubwa kama huyu, ana historia kubwa kabisa katika Uislamu. Akasema kwa bismillahir rahmanir rahim sio aya katika surati al-Fatiha wala katika sura zingine zozote zile. Wa inda Abdullah ibn al-Mubarak, na mbele ya mwanachuoni Abdullah ibn al-Mubarak, annaha ayatun, ni kwamba hii bismillahir rahmanir rahim ni aya min al-Fatihati, katika surati al-Fatiha. Yeye Abdullah ibn al-Mubarak asema ni aya katika suratul Fatiha. Kisha sio suratul Fatiha tu, min kulli suratin, katika sura zote katika msahafu, kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, zote bismillahir rahmanir rahim. Kwa madhhab ya Abdullah ibn al-Mubarak, bismillahir rahmanir rahim itakuwa ni aya katika hizo sura zote. Kisha wa inda Shafi'i, na mbele ya mwanachuoni Imam Shafi, madhhab ya Imam Shafi, annaha ayatun min al-Fatiha, kwamba suratu bismillahir rahmanir rahim ni aya katika surati al-Fatiha. Wataraddada fi ghairiha, na imejirudia rudia katika sura zinginezo ambazo kwamba sio suratul Fatiha. Walam yakhtalifu fiha, na hawakukhtalifiana hii bismillahi iliyokuja fi namli, katika surati Namli. Hawakukhtalifiana katika bismillah ambayo kwamba imekuja katika surati Namli, fi addiha min alqur'ani, katika kuihesabu hiyo bismillahir rahmanir rahim kwamba ni katika Qur'ani ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wa fawaidiha, na miongoni mwa faida za bismillahir rahmanir rahim, miongoni mwa faida za hii bismillahir rahmanir rahim, idha talaha shakhsun inda an-naumi, idha talaha shakhsun inda an-naumi, atakapoisoma hii bismillahir rahmanir rahim mtu wakati anakwenda kulala, ihda wa ishirina maratan, mara 21, ihda wa ishirina maratan, akaisoma mara 21, amina tilka leila, atakuwa na amani usiku huo, mina shaitani, kutokana na shaitani. Shaitani hatoweza kumdhuru, hatoweza kumshawishi katika usiku huo, maadamu bwana mkubwa huyo amepiga bismillahi mara 21. Wa amina baituhu min as-sariqa, na nyumba yake pia vile vile itapata amani kutokana na waizi, hawatopata na uwezo wa kuiba katika ile nyumba yule bwana ambaye kwamba ameweza kupiga bismillahi mara 21. Wa amina min mauti alfaj'a, na mtu huyu atapata amani kutokana na mauti ya faj'a, mauti ya ghafla. Ataaminika kutokana na mauti ya ghafla, hatakufa ghafla maadamu amepiga bismillahi rahmani rahim. Wa ghairi dhalika min albalaya, na ataaminika na mengineyo siokuwa hayo katika balaa. Qala Ahmad As-Sawi, faida hii ameitoa mwanachuoni akiitwa Ahmadu As-Sawi. Mola subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake leo tutasimama hapa kwenye bismillahir rahmanir rahim, ikiwa hii ni darsa namba 1. Usisite kuweza kutufuatilia. Ukitufuatilia utaendelea kupata darsa. Kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuelezana kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu na kuendelea mpaka pale ambapo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameweza kutuafikia. Ndugu zangu vipenzi, twasema hivi, tulipopata ni kwa taufiki ya Mola subhanahu wa ta'ala. Pale tulipofanikiwa tukapata, basi ni kwa taufiki ya Mola subhanahu wa ta'ala, na tulipokosea ni kwa mapungufu yetu sisi, kwa kuwa sisi bado hatujakamilika. Kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mkosa, kila mwanadamu ni mkosa.
Wa khairul khata'ina at-tawwabuna, na bora ya wale wenye kukosa ni wale wenye kutubia. Kwa hiyo tulipopata ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tulipokosea basi ni kwa makosa yetu na mapungufu yetu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko sawa daima, Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko sawa daima, bali mapungufu yetu sisi ndipo kwamba yanatufanya tuweze kukosea. Ndugu kipenzi mfuatiliaji, tunakuomba katika hiyo simu yako, baada ya kuitizama klipu hii, katika chini yake kuna maneno yameandikwa kwa rangi nyekundu, yameandikwa subscribe. Angalia katika kusubscribe, uweze kusubscribe, kisha utaweza kuzipokea darasa kila tunavyoendelea, na vile vile usisite kuview na kusubscribe, kwani hii ni njia mojawapo ya kuweza kuitangaza na kueneza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah atuafikie katika kila la kheri. Wabillahi tawfiq. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.